Time tena nzuri ya kupiga mastori mazuri ya entertainment. Mimi ni Danzo, hii ni Chukua Iache Clouds Digital. Bwana, kama unafahamu vizuri bwana, nilishawahi kusanua kuhusiana na swala la Diamond Platnumz kuwa ni moja kati ya wasanii ambao wanajivunia wasanii ambao wamewatoa, which to me sio kama jambo baya kibiashara labda, lakini kujisikia proud kwa kuonyesha kwamba huyu nilimtoa, it's good, na amekuwa akifanya hivyo, which kwa Harmonize imeonekana kwamba ni kitu ambacho sio kitu kinampendeza sana jinsi ambavyo Diamond amekuwa akibrag kwamba amemtoa. And again tumeshawahi kumuona pia akimdiss au akimjibu Diamond Platnumz kwamba sasa imekuwa kero, imechosha. So of course jana pia Diamond Platnumz alirudia kitendo kile kile cha kujivunia wasanii ambao aliwatoa yeye au aliweka nguvu yake, and again wanafanya vizuri. Kupitia ukurasa wake wa Insta story, Diamond Platnumz alishare chat ambayo inaonyesha wasanii ambao wanamuziki ambao wamefanya vizuri au wametazamwa zaidi kwenye mtandao wa YouTube kwa mwezi June, ambapo of course Diamond Platnumz alikuwa kipande hicho hapo cha kwanza, yani kwa nafasi ya kwanza akiwa na views milioni 33. And again Rayvanny alikuwa nafasi ya pili akiwa na views zaidi ya milioni 23.1. Zuchu nafasi ya tatu akiwa na zaidi ya views milioni 13.7. Mbosso akiwa nafasi ya nne zaidi ya views milioni 11.6. Harmonize akiwa nafasi ya tano ambao ana views zaidi ya milioni 11. So of course you can feel the kwamba nafasi zote tano zimechukuliwa na wasanii ambao wametokea WCB na wengine ambao wako WCB. So kupitia Insta story Diamond Platnumz alishare akaandika Simba na wanai, alafu akaweka ki emoji. So of course nilikusanua kwamba Harmonize ni mtu ambaye huwa hapendi hizo bragging za Diamond Platnumz, labda kibiashara zaidi, kwa jinsi ambavyo labda pengine anaona jinsi ambavyo Diamond anaweka hivyo ni kama anaendelea kutengeneza mazingira ya kwamba Harmonize ataendelea kuwa mdogo juu ya mbele yake. Sijui kama unanielewa, kibiashara zaidi, pengine hivyo ndo ambavyo Harmonize anaichukulia. So Harmonize ameamua kuijibu, lakini this time hajajibu kwa kulalamika kwamba brother, oh, kwa nini sijui unaongea sana. No, no, no. This time naye kupitia Insta story yake ameamua kuposti chati ambazo akaonyesha chati ya ngoma nne ambazo of course ilikuwa ni Daily Top Music Videos ya June 29, 2024, ambayo ilikuwa ni daily ranking most popular music video on YouTube, yani kwamba ana video ambazo zinatazamwa zaidi kwa kila siku. Umeona bwana. Na of course nafasi ya kwanza ilikuwa ni Sensema ya Rayvanny aliyomshirikisha Harmonize. Nafasi ya pili ikiwa ni Zuchu Siji. Nafasi ya tatu ilikuwa ni Konde Boy, I mean, Kontawa, ngoma aliyomshirikisha Harmonize inaitwa Binadamu, na nafasi ya nne ikiwa ni ngoma ya Harmonize mwenyewe ambayo ni Disconnect. So alafu kupitia chati hii Harmonize akaandika "Where are you daddy", alafu akaweka ki-emoji cha kucheka. So of course hizi ni chat mbili, hizi ni post mbili ambazo zimechukua sana mitandao ya kijamii sasa hivi, kwa sababu imeonekana kama ni Harmonize alikuwa akijibu ile chat, ile post ya Diamond Platnumz kwamba yeye na wanae, na this time anataka kumkaka baba, uko wapi, mbona kwenye chat hii sikuoni? So wewe unaipokea vipi? Ni sawa Diamond Platnumz kubrag kwamba ametoa wasanii hao, au unaendana na Harmonize kwamba inatosha kidesign fulani, angeleta tu ushindani wa kimuziki na biashara? Anyway, mimi wewe nidondoshe comment yako hapo, mimi nitapita nayo kama kawaida yangu. You know that. Hii ni Chukua Iache Clouds Digital. My name, my good name is Danzo.